السلطان أحمد أيوب علوي.
Vikosi vya Rapid Support Forces RSF vinasema itasaini makubaliano ya kisiasa na vikundi vya kisiasa vya washirika katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi, siku ya Ijumaa. Vikundi hivyo vimekusanyika ili kurasimisha makubaliano ya kisiasa kwa ajili ya serikali ya amani na umoja ambayo wanasema itawezesha kuunda serikali sawia katika maeneo yanayodhibitiwa na RSF. Ushirikiano huo ni pamoja na vikundi vya raia wa Sudan, kisiasa na wenye silaha ambao wanataka kuanzisha serikali ya amani na umoja katika mikoa inayodhibitiwa na RSF. Vikundi muhimu kama vile Sudan Revolutionary Front SRF, muungano wa vikundi vya zamani vya waasi wa Darfur na washirika wa zamani wa serikali ya kiraia waliopinduliwa na mapinduzi ya kijeshi ya mwaka 2021 vilevile wanasema wanahusika.
تعمق الانقسام الاجتماعي وتزيد الفرقة بين أبناء.
Hata hivyo, Sudan National Umma Party NUP, moja ya vyama vya zamani vya siasa nchini humo, vimepinga hatua hiyo. Serikali ya Kenya imekosolewa kwa kuwa mwenyeji wa mazungumzo hayo. Mkuu wa jeshi la Sudan, Jenerali Abdel Fattah al-Burhan, amelaani hatua hiyo. Kevin Sewe, Mwanzo TV.